Power. Mambo mengi yamesemwa na mimi nimewaza na nimeangalia. Hata leo sitaongelea siasa, nitaongelea jambo moja na nitaongea kwa kufunzana ya kwamba Ruto anataka akupatie loan ujenge nyumba. Mimi nakuja hapa na financial advice. Wachana hata na Ruto, ndugu yangu, usiwahi chukua loan ujenge nyumba. That one I'm speaking from the financial advice point of view. Wakati unachukua nyumba, kujenga nyumba ni karibu 1 point, around 1.4 million, around there. We umepata kazi leo, the only thing unaweza fanya instead, vijana wetu wanafanya haya makosa, madada zetu, anatoka hapa anakimbia kidogo Dubai, anakimbia Qatar, anakimbia Saudi Arabia, anakaa miaka 2, miaka 3, miaka 5. Ile kitu anatoka huko ni kujenga nyumba ama kujengea wazazi nyumba. Ukikutana naye pia anakula kula tu taabu, baada ya miezi 6 hakuna utofauti. Most of Kenyans, we are poor millionaires. I and you included. We uko hapa unasikia nyumbani mama anakupigia simu, ndugu yako anakupigia simu, anasema ndugu yangu nalala njaa. Kama uko na 200 nitumie watoto wasilale njaa. Na ukiangalia ako na shamba eka 4. Kama huko kwangu mahali nimetoka, shamba eka moja ni 1.2 million. Shamba eka 4 hiyo ni 8.8 million. Sijasema auze shamba anunue unga kwa nyumba. But what I'm trying to say, this man is a millionaire but a poor millionaire because he cannot execute. The same thing I'm saying. No need wewe ukule loan inakusumbua ujenge nyumba uanze kuulia ndani. Kwetu naitanga mahae. Ile mahindi haina hata maharagwe. Instead find a way ya kuingiza liquid cash. Usichukue mshahara yako kujenga nyumba, usichukue loan kujenga nyumba. Invest somewhere ambayo itazaa watoto. Hawa watoto ndio jenga nao nyumba. Because hiyo nyumba mara mingi tunakaa hapa Nairobi. Hiyo nyumba hata unalala ndani mara moja ama mara mbili kwa mwaka. We can plan ourselves for a period of 5 years. Instead ya kuenda kuchukua loan ujenge nyumba, unapata nyumba haizeeki, unasongeza kidogo kidogo, kidogo kidogo as you finish. For example, I hope utaniongeza dakika moja.
Endelea.
Ukiangalia hapa kijiji, watu wengi wanaonanga tunakaa kijiji, wanaona kijiji ni watu hawajifai. Unajua matajiri wengi wako hapa kijiji na mali yao mingi iko hapa kijiji. I can elaborate, for example, sijasema ufanye hivyo, but I'm talking about financial literacy. Nimesema nyumba, kujenga nyumba nyumbani karibu 1.4 million or 1.5. Hizi shamba tunaona hizi, kuna marisk takers wako ndani hapa kijiji. Kulikuwa na wakati walikuwa wanauza nyumba moja 20,000, 30,000. Wenye walikuwa na pesa tulikataa, tukasema hatuwezi. Hiyo nyumba mtu anakaa ndani, wewe unalipanga nyumba 2000, 2000. Umekaa hapo miaka 8 saa hii. Ulikataa kununua nyumba na 20,000 na umekaa hapo miaka 8 unalipanga 2,000 kila mwezi.
Hii imefika 20.
Hiyo ni pesa ngapi?
Imepita. Hata imepita.
Kwa mwaka ni 12,000.
Hey.
Kwa miaka 8 hiyo ni almost 100,000. So right now approximately plots hapa zenye mnaona zinakaa, unaona mtu kulikuwa na kashule, kulikuwa na nini, amebomoa anauza. Ukikaa mahali jaribu kufanya research. That plot approximately inaenda, kuna wenye wameogopa, wamesikia kijiji inabomolewa, wanauza. Unapata mtu anauza at 400,000. Hiyo 400,000 ukijenga like gorofa, nilipiga mimi niko kwa construction, that's why na watembeanga na hizi vitu. Hiyo gorofa ya mabati including everything, a decent one, it will cost you around 1.1 to 1.3 million. Ukiweka milango around 25, 26. Kuongeza ile ulinunua 400, hiyo imeingia ile 1.5 million yenye ungejenga nayo nyumba nyumbani. That one within a period of 2.5 years utakuwa umerudisha pesa yako. Kama ulikuwa unajenga nyumba nyumbani, maybe hata ndio unapanga kutafuta tukuku watu waende wakule huko nyumbani.
So suppose hiyo nyumba ikikaa 5 years, you are a risk taker. Umeingiza double your amount, ambapo kama itakuja kubomolewa venye wanasema, you will be a risk taker, utakuwa umerudisha pesa yako na umerudisha faida yako. But in case itapostponiwa the way wamekuwa wakifanya around 10 years, hiyo pesa ungechukua ukule nayo loan, ujenge nayo nyumba, right now utakuwa umejenga nyumba zingine ndani na bado hiyo iko. I'm only trying to give that example kuonyesha how tunaweza jifungua kutoka lindi la umaskini.
Acha tu endelee, endelea.
So chukua loan, jenga nyumba, hiyo ni mtego. Hiyo loan unachukua, unajenga nyumba, you are not guaranteed of that job. Kesho hiyo kazi ikiisha, utafanya aje? Hiyo rent, hiyo sorry, hiyo loan ya nyumba unapewa yenye unaweza lipa for a span of 20 to 25 years. Saizi uko na miaka ngapi? Mambo inabadilika. Tuko na watoto wanaenda shule. In 5 years time mtoto itabidi unalipa pesa, you'll get like you are paying 150,000, 200 per year. Huyo mtoto because akimaliza form 4 bila college hujamsaidia. We should be planning about our children now. Saizi ukisema saizi niko na mtoto ako form 2.
10 seconds, 10 seconds.
Thanks. Wacha ikuwa hata 5. Kitambo afike form 4 miaka 3 inafaa ukuwa umemplania. Okay, sijakulazimisha, ilikuwa tu ushauri, tushauriane. Asante, mubarikiwe.